Hata Profesa Lipumba wakati wananchi wanamwambia kwamba matendo yake yanaiharibu CUF, akina Magdalena Sakaya walikuwa pembeni wakimtetea na kumjaza kumwambia yupo sahihi mpaka pale CUF ilipowafia mikononi. Tuendelee kupuuza sauti za wananchi, suni tutavuna tunachokipanda. Maneno haya yameandikwa na mjumbe kamati kuu BAWACHA Hilda Newton. Siku ya leo katika mitandao ya kijamii ndani na nje ya taifa letu, wanaharakati mbalimbali wameibuka na kupaza sauti kwa kile wanachokiita uonevu katika mchakato mzima wa kuteua wagombea ujumbe kamati kuu Chadema. Mheshimiwa John Heche amejitokeza hadharani na kuandika ujumbe huu kupitia mtandao X, zamani Twitter. Anasema Twaha Mwaipaya amekuwa kiongozi wa vijana wa Chadema ngazi ya taifa, katibu mwenezi wa miaka 5. Leo anakosa sifa gani mpaka anakatwa jina asigombee ujumbe wa kamati kuu? Chama hiki kimefikaje hapa? Nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 13, sijawahi kuona mambo kama haya. Mheshimiwa Katibu Mkuu John Mnyika, Mkatoliki mwenzangu, juzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulikatwa na Mchengerwa kibabe, tukalalamika sana na kulaani. Leo wagombea ndani ya chama wamekatwa kibabe bila sababu za msingi. Mheshimiwa, tunaelekea wapi? Nani katupa upofu huu? John Mnyika amejitokeza hadharani na kutolea ufafanuzi kinachoendelea. Anasema, naomba kuhakikisha kuwa usaili na uteuzi uliofanywa na kamati kuu tarehe 19 Januari 2025 ulifuata utaratibu uliopo katika katiba na kanuni za chama na kutumia demokrasia kama nyenzo ya maamuzi katika siasa. Rejea katiba ya chama ibara ya 7 kifungu cha 7 mpaka 12D. Nafasi za ujumbe wa kamati kuu za kugombewa kwenye baraza kuu ni 8 tu. Kwa upande wa Tanzania bara ni 3 wanaume na 3 wanawake. Waliorudisha fomu kwa wanaume bara walikuwa 25 na wanawake 11. Hawa ni nje ya wagombea kutoka Zanzibar na kundi la watu wanaoishi na ulemavu. Tumejifunza katika mikutano mikuu ya mabaraza ya BAWACHA, BAVICHA na BAZECHA athari ya kupitisha wagombea wengi bila kufanya uchujaji. Vikao vya uchaguzi vimekwenda kwa siku 2 mpaka 3. Hivyo kamati kuu katika hatua hii imeamua kutumia mamlaka yake ya usaili, uchujaji na uteuzi kwa ukamilifu. Uchujaji wa wagombea wengi wa ujumbe wa kamati kuu umewahi kufanyika kama hivi mwaka 2014. Uchujaji pia kwa kiasi ulifanyika 2019. Hata katika uchaguzi huu uchujaji wa wengi ulifanywa na kamati kuu mwaka 2024 kwa wagombea wa BAWACHA katika awamu ya kwanza ya uchaguzi iliyohusisha kanda 4. Tumetumia pia uzoefu wa uchujaji wa wagombea katika mchakato wa urais wa mwaka 2020 katika hatua ya kamati kuu kabla ya baraza kuu. Naam, baadhi ya wanaharakati na Watanzania wametoa maoni yao kupitia uwanja wa comment kufuatia ufafanuzi huu uliofanywa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa John Heche, ambapo Liberatus Mwang'ombe anasema, kaka, yani huo mchujo mmewaondoa watu wote wanaomuunga mkono Lissu kama Mwaipaya, Rose Mayemba, Askofu Mwana Mapinduzi, Mzee Ukuo Olomi na kadhalika, na hata video hazieleweki, na kuwaacha watu wengi wanaomuunga mkono Mbowe kama Athenga. Huyu anamtukana Lissu matusi ya nguoni kila siku, Naftali Mungai na Bashiri. Kanuni gani zinachagua upande? Yaani mmewapini wajumbe lazima katika hizi nafasi tatu lazima wachague watu wawili wa timu Mbowe. Sipoangalia hichi chama kinakwenda kumfia mkononi Mbowe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sioni sababu kuandikia lolote.
Na kukumbusha tu kuwa tangu awali tulipaswa kumaliza uchaguzi huu kwa kusikiliza wananchi wanataka nini, tukapuuza. Hivi hao mliowateua over Twaha Mwaipaya nani unaweza mtuma field raia wakamsikiliza zaidi?